Baba Chaupele, wewe mwanaume ni msaliti. Haiwezekani mimi napata matatizo peke yangu. Yaani unashindwa kunifanyia mpango unipatie dhamana. Mimi nimekaa selo. Leo ni siku ya tatu. Ina maana huna namna yote ya kufanya linitoke hapa. Kweli una mapenzi wewe mwanaume? Au ndo nataka mimi niozee jela ili wewe ukaendelea tabia zako za umalaya?
Mama Chaupele, kimsingi kuna msemo watu huwa wanasema mtu akililia wembe wacha umkate. Mimi nilikuzuia mara kadhaa tabia hiyo ya kutoka na kwenda duniani. Nilikwambia kuna siku utakuja kuonekana na utuletee shida. Na hilo ndio limetokea sasa. Wewe unafikiri mimi nitakusaidia vipi? Unataka nikuwekee dhamana na mimi niingie matatizoni kwa kuonekana na kutetea? Mimi sina huo muda. Wewe pambana, na ukifikishwa mahakamani utafute majibu mazuri ya kujibu, kwa maana mimi sihusiki na lolote, nilishasema nikamaliza.
Mwanaume hasidi sana wewe. Hauna mapenzi, hauna upendo na huruma. Mimi mke wako, yaani uko radhi kabisa kuniona nimekaa humu ndani nateseka. Kweli unashindwa kufanya linalowezekana mimi niweze kutoka hapa. Inamaanisha dhahiri kuwa unipendi na una mambo yako binafsi. Hata masuala ya kuwa unafanya michepuko, naamini ni kweli. Kwa nini unang'ang'ania mimi niende jela? Unaona jela ni pazuri? Ina maana naenda kufungwa jamani mimi.
Mama Chaupele, usitafute sababu ya kutaka mimi nionekane ni mtu mbaya. Mimi toka awali nilikuonya kuhusu jambo hili. Na nilipokuonya nilikuwa na maanisha, nilikuwa na maana. Kwa nini hukutaka kunisikia? Ina maana leo yametokea matatizo ambayo nilishakwambia yatatokea, bado unaniona mimi ni mbaya. Swala la umalaya na wewe kwenda jela linahusiana vipi? Mimi ukienda jela natafuta mke mwingine. Sasa wewe unavyofikiri mimi nitakaa niendelee kuvumilia, ninachovumilia ni nini?
Umeona sasa? Umeona? Hii inathibitisha kweli hili jambo naliunga mkono. Mimi nilizani tutakaa hapa tujadiliane, tujue tunawezaje kumpa hata rushwa hakimu wa mbinguni ili mimi nisiende jela. Jamani, jela sio pazuri mume wangu. Hebu jaribu kufikiria mara mbili mbili jamani. Hivi kweli mke wako niende jela? Ina maana nawe upate huko wanawake wengine. Mimi huko jela yenyewe sintokaa, nitakufa kwa wivu jamani. Usinifanyie hivi mume wangu. Nisaidie jamani.
Hata mimi nasononeka mke wangu. Lakini kiukweli sina namna ya kufanya. Wewe unajua hakimu haongeki. Nitamuonga nini cha kumpa yule hakimu ili aweze kukusamehe hili jambo au aweze kuangalia namna? Maana huku hela hazitumiki. Wewe inabidi upambane na hali yako mke wangu. Labda tu ujitetee kwa kuomba msamaha, hiyo itasababisha adhabu yako kupungua. Yaani kana kwamba ulitakiwa ufungwe miaka 10, unaweza kufungwa hata miaka 5. Hilo ndo jambo la msingi na la pekee. Ila mimi sina msaada mwingine wowote ule.
Hii nyumba ipo empty. Ina maana mwenyekiti amesema ukweli. Hii nyumba watu wanaikimbia. Sasa mimi na wewe tutakaje mdogo wangu? Manake shangazi anatokea kimazingara na kuchabanga watu vibao. Mi mwenyewe nakwambia ninaogopa. Pale siku ile alipotokea nikajua atanianzishia fagi. Sielewi tuanzie wapi tuishie wapi na tutaishi vipi nyumba ina maseke. Hatuwezi kupakimbia nyumbani dada. Hapa ndipo nyumbani kwetu. Lazima tuangalie namna ya kufanya. Mimi nina wazo. Inabidi tutafute wachungaji kwa ajili ya kuja kuiombea hii nyumba ili kuzima nguvu za giza zinazoendelea. Kwani hata mimi sifurahishwi na swala la mama kurudi tena. Alishakufa na mtu aliyekufa amekufa, kamwe hawezi kurudi. Hapo umeongea pointi mdogo wangu, maana mwenzako mimi mtu akiongea mambo ya waganga na kuwa siko pamoja naye, siwaamini. Waganga washaniibiaga sana huko zamani. Bora tufanye mambo ya upako, mambo ya kukanyaga mafuta, mambo ya Mchanga wanaita nini? Mchanga wa Edeni. Mambo ni mengi nakwambia. Sasa tunaenda kwa mchungaji gani? Manake wachungaji siku hizi nao wako wengi hadi wanachanganya. Unaweza ukafuruga huyu ukamjua ndo yule na yule ndio huyu. Hapo linakuja swala la imani, dada yangu. Mchungaji wala hahusiani na imani yako. Unaweza ukaenda kwa mchungaji yoyote yule, mindhari umeweka imani ya dhati, utafanikiwa. Mimi naamini hivyo. Dada, tuanze hiyo safari kabla mambo hayajazidi kuwa mabaya. Hapo sasa, mdogo wangu, mimi naona mchungaji mzuri yule wa Arusha. Si unamjua yule baba ana upara fulani, alafu ana udevu. Yule baba nasikia ukienda kusali anakupa na feva, anaweza kakubali akakupa hata gari. Yaani anaitaga wasanii anawapa zawadi, mala wa mama wa sokoni anawapa zawadi, mahela, twende tukasali kule. Lile ndo kanisa eti tukasali, twende tukamwambia yule baba atusaidie.